Maulid Kitenge na mwenzake Oskar Oskar walifika pia Ngorongoro wakawapiga watoto picha. Inaonekana kwamba waliwapa watoto, waliwaita wakawapa pipi, alafu wakaanza kuwaonyesha kwamba ni ombaomba na hawaendi shule. Walisahau kwamba siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi na ni desturi kwa jamii ya kifugaji kwamba siku za Jumamosi watoto wale wa shule za msingi ambao wanarudi nyumbani huwa wanachunga. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi. Sasa tunafahamu kwamba Tanzania miongoni mwa mikataba minne ya haki za binadamu ambayo Tanzania ilisaini na kuridhia ni pamoja na mkataba unaozungumzia haki za watoto. Iliridhia pamoja na ile mkataba wa Kiafrika unaozungumzia pia haki za watoto, na pia ikatungia sheria ambayo ni sheria ya mtoto ya 2009. Sasa kwenye mkataba pamoja na sheria ya mtoto ilisema kwamba ililinda kabisa haki ya mtoto, welfare of the child, ilikataza udhalilishaji wa mtoto.
Waandishi wa habari akiwepo mwandishi wa habari aliyekosa uadilifu na asiyejua sheria na kanuni na asiyezingatia maudhui ya uandishi wa habari, mmojawapo ni Maulid Kitenge na mwenzake Oskar Oskar, kwamba wenyeji wa Ngorongoro ni maskini, kwa hiyo wanafaa kuondolewa. Ni kweli ni maskini kwa sababu ni umaskini wa kutengenezwa, sio maskini kwa sababu hawafanyi kazi, ni maskini wa kutengenezwa kwa sababu fursa zote za kiuchumi ambazo wanatakiwa zifanye zimebanwa na mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu ya sheria zote kandamizi, kwamba leo mwenyeji wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro hana haki ya kupata gari, hana haki ya kujenga kibanda chochote kwa ajili ya biashara yake. Lakini kama haitoshi tu, bado tumeletewa chumvi kwa ajili ya kuwaua mifugo zetu ambayo ndio mradi peke yake tuliobakiwa nayo. Je, huyo ndio mhifadhi ambaye tunatakiwa tubaki naye? Tunasema enough is enough. Dr. Fred Manogi should go.
Sisi wamama katika kituo cha afya cha kata Nainokanoka tulikuwa tuna mradi wa wodi ya mama na mtoto, imejengwa kwa msingi kwa milioni 50, imeachwa imestack, imesimama hapo. Chumba kimoja hicho hicho cha leba, mama ajifungulie. Chumba cha kumpumzisha wagonjwa, mama akapumzishwa na wagonjwa. Chumba chenye wagonjwa wa kila aina, chumba chenye jinsia ya kila aina, ukajifungue leba uje ukapumzishwe kwenye chumba moja na wanaume na wagonjwa tofauti. Hiyo naona kama tumenyanyaswa.
Jambo la kwanza ni utoaji wa chumvi ambayo inanunuliwa huku Kenya kwa mifugo yetu wakazi ambayo tunaishi katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Mwaka 2021 mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ilisambaza chumvi mifuko 2000 zenye ujazo wa kilogramu 20 kwa kila mmoja, sawa na tani 40 ya chumvi yenye dhamana ya shilingi za Tanzania milioni 40. Chumvi hiyo iligawanywa katika vijiji vitano ambavyo ni Misigio, Moklal, Kayapus na Nairobi za kata ya Ngorongoro, na kwa kila kijiji kupewa mifuko 250. Irikepusi kata ya Nainokanoka pia ilipata mifuko 1000. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 21, jamii ilitoa taarifa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ngorongoro kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa wafugaji kuhusu uwepo wa mchanga, mawe na rangi nyekundu kwenye chumvi iliyotolewa na mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Baada ya taarifa hiyo kutolewa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliagiza chumvi ipelekwe kwa ajili ya vipimo. Wataalamu kutoka mamlaka halmashauri ya Ngorongoro na mwakilishi wa jamii walipeleka sampuli ya chumvi hiyo katika maeneo yafuatayo: wakala wa maabara ya veterinary Temeke, TVNLA, mamlaka ya maabara na mkemia mkuu wa serikali Tanzania Bureau of Standard TBS na chuo kikuu cha Sokoine. Matokeo yameonyesha kuwa kiwango cha calcium iko juu zaidi ya 3.1. Imeonekana pia kwamba chumvi hiyo imechanganyika na vitu kama vile chokaa, madini ya iodine na zinc haikuonekana kwenye chumvi hiyo. Kiwango kikubwa cha mchanga na kiwango kidogo cha linki chenye chumvi na kupeleka kuhitimisha kuwa chumvi hiyo haijakidhi matakwa ya sheria nyanda ya malisho Na vyakula vya mifugo, Standard of Animal Feed Sources na kanuni yake ya mwaka 2012. Kutokana na hilo, kama jamii tunaweka msimamo kwamba kuanzia leo hatutaki chumvi yeyote atakayenunuliwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, isipokuwa tutaendelea kwenda kula chumvi ya asili ambayo inapatikana kwenye bonde la Kreta, bonde la Empakai, Ndutu Marsh na maeneo yote ya asili, kwa sababu hatuna imani na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.